Hivi unajua kuna watu wengi sana ambao wako mahali wasipopataka na ni kama vile wameridhika na wengine wameamini kwamba hawawezi kutoka hapo na kwenda katika hatua nyingine. Moja ya uamuzi mkubwa muhimu sana ambao unatakiwa ufanye mapema kabisa kwenye maisha yako ni kwamba usikubali kukwama usipopataka. Unapotafuta kutimiza maono makubwa kwenye maisha yako, itaambatana na maumivu makali sana. Kukua kwako kwenda kwenye kiwango kingine huwa kunaambatana na vikwazo vikubwa, na mara nyingi itakufikisha sehemu ambayo unatakiwa kuchagua, aidha uendelee kuwa kawaida ama ukubali kukabiliana na mchakato na udhihirishe ukuu ulioko ndani yako. Mandy Hali aliwahi kusema kwamba growth is painful, change is painful, but nothing is as painful as staying stuck somewhere you don't belong. Yaani kukua huambatana na maumivu. Mabadiliko yote unayoyataka kwenye maisha yako yataambatana na maumivu. Ila maumivu makali zaidi ni yale ambayo yanatokea pale unapokwama mahali fulani ambapo unajua kabisa sio sehemu sahihi kwako. Kama unajua ulipo haujapachagua bali umekwama, ni wakati wa kufanya kitu ubadilishe hali hiyo. Yaani hivi ninavyozungumza, jaribu kuangalia hapo ulipo, hicho unachokifanya ni kwamba umekwama ndio ukajikuta hapo, au ni kitu umekiamua kukifanya. Moja ya majuto ya watu wengi wanapokuwa wazee sana ni huwa wanasema hivi, natamani nisingekubali kuwa wa kawaida wakati nilikuwa na nafasi ya kufanya mambo makubwa. Yaani wanatamani kana kwamba wangepata fursa nyingine tena ya kufanya zaidi walivyokuwa wanafanya awali. Wengi kwa kuogopa gharama inayoambatana na mabadiliko na kukua kwao, waliamua kukwepa wanachopaswa kufanya. Hebu jiulize, hivi wewe unapambana kuwa vile unavyoweza kuwa ama umeshakubali maisha ya kuchagulia yanavyotaka uwe na wewe umeshakubaliana nayo? Ni rahisi sana kusema kwamba mimi bana nafikiri nitaishi hivi hivi tu, sina haja ya kupambana. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba umri wako utakavyozidi kwenda, utaanza kujilaumu kwamba kwa nini sikufanya zaidi? Kwa nini sikuwa bora zaidi ya nilivyokuwa? Na hiki kitu kitakutesa na kitakupa maumivu makubwa zaidi. Usikubali kukwama mahali ambako hupataki. Yaani kama unajua kabisa hapo hupataki ulipo, usikubali tu ukwame. Unajua hata gari likikwama inatakiwa lisukumwe, liondolewe pale. Usikwame kwenye kiwango cha elimu ambacho unaweza kuongeza. Yaani unajua kabisa elimu yako sasa hivi ni level fulani, lakini fursa unayo ya kuongeza. Usikubali kukwama kwenye hilo eneo. Tafuta mbinu. Unaweza kusema sina muda, unajua sina pesa. Hapana, lazima uvishinde hivyo vikwazo na visingizio ufike mahali unapotaka. Usikwame kwenye kazi ambayo unaweza kubadilisha. Yaani unaona kabisa hii kazi sio kazi yangu, sio kitu nakipenda, sikutaka kuwa hapa. Ni kweli inawezekana ilikuwa ni muhimu ufanye hiyo kazi kwa sababu ulikuwa huna kazi yoyote, au wakati mwingine hiyo kazi inaweza ikatumika kama daraja kukufikisha mahali pengine, lakini usikwame hapo kwa muda wote. Usikwame kwenye mahusiano ambayo unaweza kuyaboresha au kuyasitisha. Yaani kuna mahusiano unaona kabisa haya huyafurahii, lakini kuna vitu unaweza ukafanya vikaboresha hayo mahusiano ukayafurahia, pengine kubadilisha tabia, pengine ni kubadilisha namna unavyoendesha mahusiano, au wakati mwingine inaweza ikawa ni kulazimika kuyasitisha. Sasa usikwame kwenye kitu ambacho unaona hakikupi furaha. Usikwame kwenye kuamini ndoto yako kwamba imefika mwisho. Yaani usikae tu ukasema kwamba mimi sasa hivi naangalia tu mambo yatakavyokuwa ndivyo hivyo yatakavyokuwa, vitu vitakavyokuja na mimi nitaendelea hivyo. Hapana. Usiishi maisha kwa sababu umekwama, ishi maisha kwa sababu umechagua uishi maisha ya namna fulani. Weka maazimio. Leo nataka uweke maazimio. Weka maazimio kwamba bila kujali ukubwa wa maumivu utakayopitia, hautaacha kutafuta kukua na kupata mabadiliko unayotafuta. Kwa maneno mengine ningeweza kusema hivi, feel the pain and do it anyhow. Hapo ulipo umekwama ama umechagua kuwa hivyo, amua kukubaliana na maumivu yanayohusiana na kukitafuta unachokipata, unachokitaka mpaka umekipata, bila kujali utakutana na maumivu ya level gani. Ukiwa mtu wa namna hiyo, maanake utakuwa ni mtu ambaye unafanya mambo makubwa kwenye maisha na unakutana na vitu vingi vinavyokufurahisha. Swali kwangu, hivi umekwama au umechagua hapo ulipo? Ukijigundua kwamba umekwama, maanake lazima utafute namna ya kujinasua. Usipofanya hivyo, maanake ni kwamba inaweza kukugharimu zaidi na ukapata matatizo makubwa zaidi. Unaweza kujifunza zaidi kupitia YouTube, Instagram, TikTok na Facebook kwa jina la Joel Nanauka. See you at The top.